Rabbuna Allahu, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, alladhi fi samai, ambaye huko mbinguni, taqaddasa smuka, Mwenyezi Mungu limetakata jina lako, amruka fi samai, amri yako iko mbinguni, wal ardhi, na ardhini pia, kama rahmatuka fi samai, kama ambavyo imekuwa rehema zako ziko mbinguni. Fafal rahmataka anasema fafaal rahmataka fil ardhi, zifanye vile vile rehma zako katika ardhi. Faghfir lana haubana, zama zingua yanavyokwenda. Kwanza unakiri makosa mbele ya Mola wako, tusame Mwenyezi Mungu midhambi yetu mikubwa mikubwa, wa khatayana, na makosa yetu madogo madogo. Anta rabbu at-tayyibina, wewe ndiyo Mola wale wazuri wote, wazuri wazuri. Anasema anzil rahmatan, teremsha Mwenyezi Mungu rehma, min rahmatika, katika rehma zako, wa shifaan, na dawa, min shifaika, katika dawa zako, ala hadha alwajai, juu ya maradhi haya tulionayo. Tofautisha baina maneno hayo na yale mengine. Na nyingine bismillahi mara tatu kama tulivyotaja, a'udhu bi'izzati llahi min sharri ma aji wa qudratihi min sharri ma ajidu wa ma uhadhiru. A'udhu, najikinga, bi'izzati llahi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, wa kudratihi, na uwezo wake, min sharri ma ajidu, na ile shari ambayo mimi ninaipata, wa ma uhadhiru, na ambayo naitahadhari. Sab'a marati, tamka mara saba. Tazama maneno haya na maneno yale, alkutukutu almaut, sema maneno yale. Asalullah alazim, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, Rabbal arshi alazimi, Mola wa arshi iliyotukufu, an yashfiyaka, akuponeshe mgonjwa wewe, wa yuafiyaka, na akupe uzima. Utamke maneno hayo mbele ya mgonjwa sab'a maratin. Mtume anasema kama haikufika saa yake ya kuondoka duniani, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa afya, illa afahu. Nyingine, Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Linganisha maneno haya na yale mengine. Na nyingine kama ile ya kuweka kidole katika ardhi. Sasa kwa kuwa ardhi ndio kaumbiwa binadamu, Mtume alifanya hivyo. Thumma rafaaha, kisha akakiondoa. Waqala bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, huu ni udongo ardhi yetu, biriqati baadhina, twatumia pumzi za baadhi yetu, yashfi bihi, hupona kwa pumzi hizo na dua hizo, sakimana, huwaponesha wagonjwa wetu, lakini biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu, sio kwa sababu mtu ana pawa labda, biidhni rabbina, labda ipatikane idhini ya Mola wetu. Nyingine, uidhuka, unamwambia mwanao wakati huo au mtu yote mwingine yule, na kulinda wewe, bikalimati llahi tamma, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotimia, min kulli shaitanin wahama, kutokana na kila shaitani na wahama na sumu alionayo ya kuangamiza na kuteketeza, wa min kulli ainin lama, na kutokana na kila jicho lenye kuhusudi. Linganisha maneno haya na yale mengine kule ya milhu na malihu na kutukutu na mautu na nyingine ile imbasu imbasu min uyuni nasi la sika alika ya ainu bizaiba warisasi warmiki. Maneno gani? Panasema kitu gani? Pana kusudiwa kitu gani? Si basi tu zimeonekana akili za wanawake majumbani ni akili pumbavu kabisa, na watoto dogo wadogo wasiojua kitu ndio wanapita kirandiwa randiwa wale. Na siku zote waganga huwategemea wanawake sana, siku zote wanawategemea biashara yao wanawake sana. Si aghlabu wanaume hupatikana, lakini si mara nyingi wanawake sana.